Kwa haki yako uniponye, uniokoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Ndugu zangu wapendwa, leo tunamuombea katika adhimisho hili la shukrani, adhimisho la misa, Padre Godfrey Maghali, na tutakwenda kumzika kama ilivyo desturi yetu kama binadamu, kama Wakristo. Mmoja anapolala mauti tunamwombea, tunamzika. Na baada ya kumzika hatumwachi kwamba tumemaliza, tunaendelea kusali kwa ajili yake. Tunafanya adhimisho hili la misa, misa ya wafu, misa ya mazishi ya padre, lakini kanisa linatufundisha iwe nia yoyote ile katika misa, la kwanza ni shukrani, sababu tunaadhimisha Ekaristi na Ekaristi kwa yenyewe ni shukrani. Kumbe tunamshukuru Mungu katika adhimisho hili kwa maisha ya Padre Godfrey ambaye tumesikia chancellor wetu akisoma wasifu wa historia yake tangu kuzaliwa kwake kimwili na kiroho katika ubatizo mpaka kufa kwake. Na bahati nzuri kwake Padre Maghali pia kabla hata kifo chake tulimpaka mafuta matakatifu kumwandaa kwa kifo chake. Lakini Padre Godfrey ni padre kijana, hajafika umri wa utu uzima sana, amekwenda akiwa kijana. Labda naweza kujiuliza kwa nini padre huyu, padre wa Mungu, anakufa tena akiwa bado anahitajika, jimbo likiwa linamhitaji kuendelea kufanya huduma ya kipadre. Amehudumu ni wazi zaidi ya miaka 10 kidogo, lakini hapa wako mababa waliohudumu mpaka miaka 60 ya upadre wapo. Sasa kwa nini? Labda tutaendelea kujiuliza kwa nini Godfrey padre amekufa kijana. Labda familia itajiuliza kwa nini mtoto wetu amekufa kijana. Ndugu na marafiki, kwa nini Godfrey amekufa kijana? Na wakati kanisa linamhitaji, jamii ya watu inamhitaji, familia inahitaji kumuona akihudumu na kufurahi wakisikia anahudumu. Nabii au Mfalme Suleiman anatupa majibu katika somo la kwanza tulilosikia. Suleiman anasema mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Na Suleiman ahesabu miaka hii ya kwetu kwamba mimi sasa na miaka 50, 60, 70 ya kuzaliwa, Lakini Suleiman anasema kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake wingi wa wakati tu, yani kwamba wingi wa miaka, bali kwake ufahamu kama mvi kwa wanadamu, bali maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Maisha safi, kwamba unazeeka si katika kipimo cha miaka 60, 70, mingapi, unazeeka, unakomaa, kwamba huyu ni mkomavu, huyu ni mtu mzima, kadiri ya maisha yako safi mbele ya Mungu na mbele ya watu. Labda niwafundishe, tumezoea kusikia neno sheikh. Sheikh. Na tunajua sheikh labda yule sheikh wa sehemu fulani, yule sheikh wa msikiti fulani. Sheikh ni neno la Kiarabu. Na sehemu ya kwanza ya maana ya neno sheikh maana yake mzee. Ndio maana ya kwanza neno sheikh, mzee. Mababa, nafahamu tunaposoma kompleto, sikumbuki ni lini, lakini somo moja anasema Petro anasema enyi wazee wenzangu. Sasa Kiarabu wingi wa sheikh ni shuyukhu. Ukisoma Biblia ya Kiarabu anasema ayu al-shuyukh, enyi wazee wenzangu. Ndio maana ya kwanza neno sheikh. Sasa kwa nini labda anamuita kijana fulani mdogo sheikh? Kwamba huyu amekomaa katika imani, huyu ni mtu mzima katika dini. Na ndio maana hata katika ujana wake kama padre ambaye ni baba, maana neno padre hasa ni baba, kwamba huyu pamoja na miaka labda 28, 29, 30, lakini ni baba. Huyu ni baba yetu. Huyu ni mzee wetu. Mzee wetu katika imani. Amekomaa katika imani. Huyu ni mwalimu wetu. Kumbe wapendwa, Suleiman anatuhakikishia kwamba Padre Maghali anakwenda katika umri wake huo akiwa amekomaa. Imetosha kwake. Ameshaishi uzee wake, ameshaishi umri mkubwa wake, ameshaishi umri wa kutosha kwa hapa duniani. Pamoja na hesabu zetu labda haziendi kwamba mbona bado, alikuwa bado, alikuwa bado. Hapana. Suleiman anatuhakikishia kwamba maisha safi ni kama uzee uliotimilifu. Suleiman anasema huyu amekamilika katika siku chache, ametimiza miaka mingi. Kumbe hakuna sababu ya kujiuliza uliza kwamba kwa nini, kwa nini? Katika siku chache amekamilika, na Suleiman anatuambia ametimiza miaka mingi. Lakini kwa nini Suleiman alisema maneno yote haya? Kihistoria, wakati wa Suleiman au kabla yake, watu waliishi miaka mingi sana. Tunafahamu kama akina Nuhu yule wa safina, waliishi zaidi ya miaka 600 mia ngapi. Sasa kipindi cha Suleiman, wakati mwingine vilitokea vifo vya watoto wadogo, vijana wadogo kwenye jamii, ilileta shida. Ilileta shida kwamba walitafuta sababu kwa nini kijana amekufa, kwa nini mtoto amekufa, na ikawagawa au vikawagawa vifo vile vya vijana au watoto. Familia zikagawanyika. Mama aliolewa kwenye familia ambayo mtoto amekufa aliachwa, alionekana kama ameleta mkosi kwenye familia yake, kwenye familia ya baba, kwenye ukoo wa baba, na aliangaliwa vibaya yeye na familia yake, kwamba kwa nini huyu mama ameolewa kwetu, amezaa mtoto kabla ya uzee wake amekufa. Suleiman yeye alipooteshwa achague nini apewe na Mungu katika utawala wake, alisema mimi naomba hekima ili nihukumu kwa haki, ili nielekeze kwa haki. Kumbe hata ilipoleta shida ya vifo vya vijana watoto katika utawala wake, Suleiman ndo akaja na maneno haya kwamba ingawa amekufa kabla ya wakati wake au kabla ya wakati wa kibinadamu, atastarehe. Amekamilika katika siku chache. Ametimiza miaka mingi katika siku chache. Imetosha kwake. Na leo tuseme kwa pamoja kama familia na ndugu jamaa mapadre wa Morogoro kwamba Magari imetosha kwake. Imetosha kwamba aende sasa. Aende akaadhimishe yale alikuwa anaadhimisha hapa duniani. Aende akaadhimishe katika altari ya mbinguni ambayo ndio wote sisi mapadri tunatamani kwenda huko. Lini? Kila mmoja kwa wakati wake, na Magari sasa imekuwa ni wakati wake. Kumbe tumwache aende. Mtume Paulo anapoandikia Warumi anatuambia hakuna mtu miongoni mwenu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afae kwa nafsi yake. Kama tukiishi twaishi kwa Bwana, na kama tukifa twafa kwa Bwana. Tumesikia historia au wasifu wa Padre Godfrey Magari. Amekuwa kijana mdogo baada ya kuzaliwa kwake, ameendelea kukua. Naamini tuliposikia historia yake tulisikia alibatizwa, na alibatizwa kama na mwaka mmoja miwili. Kumbe wazazi walimpeleka kwa ubatizo. Si kama aliamua moja kwa moja, walimpeleka wazazi wakijua umuhimu wa ondoleo la dhambi ya asili na mtoto wawe mwana wa Mungu kwa ubatizo. Hata komunyo ya kwanza na kipaimara, naamini wazazi walimsindikiza, na wakati mwingine labda hata walimchapa viboko kama alikuwa mvivu kwenye mafundisho. Lakini ilifika wakati yeye mwenyewe aliamua akiwa na akili yake timamu kwamba nataka kuwa padre. Na katika hatua zile za upadre, naamini wapo walioshuhudia ushemasi wake katika kanisa kuu hili la St. Patrick's. Aliitika mwenyewe akiwa Frateri Godfrey Magari, au yule anayepata daraja ya ushemasi ajiongea hapa, Frateri Godfrey Magari aliitika nipo. Tena Kiswahili nasema nipo, lakini ingekuwa kama ibada ya Kilatini ego sum, yani mimi hapa wote, the whole me Godfrey nipo. Ego sum, mimi hapa wote. Kwa nini? Paulo anasema hakuna aishie kwa nafsi yake wala afai kwa nafsi yake. Kama tukiishi tuishi kwa Bwana, na kama tukifa tutafa kwa Bwana. Kumbe aliamua kuishi kwa ajili ya Bwana katika Ukristo wake kama mbatizwa, lakini pia kama padre. Sasa amekufa pia, kafa kwa Bwana. Kumbe kama ambavyo Suleiman amesema katika somo la kwanza, mwenye haki ingawa amekufa kabla wakati wake atastarehe. Na huyu ambaye aliitika wito wa Mungu kwanza kama Mkristo, lakini kama padre, tunaamini amekufa akiwa tayari na Mungu aliyemwamini, aliyempenda. Na ndio maana katika Injili tulioisikia Bwana wetu Yesu Kristo anasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Kumbe kwetu, Mheshimiwa Vika, kwa niaba ya askofu, mapadri wa Morogoro, watawa, waamini na hasa wana Matombo, yetu ni shukrani kwa Mungu. Kwamba nakushukuru Mungu Bwana wa mbingu na nchi kwa ajili ya Padre Magari. Na tuseme tena kwamba hata Mungu amemuita Padre Magari katika ujana wake. Kwa nini? Kwa sababu anaamini kwamba familia ina mabega ya kubeba hili. Wana Matombo wana mabega ya kubeba hili. Na ndio maana Yesu anasema, kwa kuwa mambo hayo mmewaficha wenye hekima na akili, kuwafunulia watoto wachanga, yani wale wanyenyekevu, wale wanaokubali mapenzi ya Mungu, wanaokubali mapenzi ya Baba, kwamba Baba ametaka, Baba ameruhusu, basi sisi hatubishani na Mungu, hatupingani na Mungu, hatumtukani Mungu, hatumlalamikii Mungu, hatumdhihaki Mungu. Kwa sababu Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi zinahesabika. Kwamba siku zake za kuishi Padre Magari zimehesabika na zimefika kikomo chake. Kumbe sisi ni shukrani kwa Mungu. Ni wazi ni jambo zito kama familia, mama, ni jambo zito sana. Zito kwako na zito hata kwetu mapadri wenzake.
Lakini lazima tumshukuru Mungu kwa ajili ya Padre Maghali. Ni wazi Bwana anasema katika Injili tulioisikia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sisi iwe ni msiba wetu, machozi yetu, huzuni yetu, tumpelekee Kristo abebe. Tulitamani kuwa na padre, tulifurahi kuwa na padre, alituhudumia, aliwahudumia wana wa Mungu. Naamini jimbo la Morogoro kama majimbo mengine yote anahitaji mapadri wengi zaidi, lakini anakwenda padri mwenye nguvu ya kufanya kazi. Ni msiba mzito, ni janga zito. Neno msiba manake janga, ndio maana neno msiba manake janga. Hili ni janga zito kubwa kwako mama, wana familia wa padre, wana matombo wote mndani kwetu ni janga kwenda kifo chake Padre Maghali. Lakini tunaamini Yesu anatuambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa kwa sababu ametuhakikishia yeye kwamba tumpelekee dhiki zetu, machozi yetu, tumlilie Kristo, tumkabidhi Kristo yote ambayo tunahuzunika kwa ajili ya padre. Tukikabidhiana wenyewe, tukibaki tunalia wenyewe, tukibaki tunahuzunika wenyewe bila kuona nafasi ya Kristo katika maisha ya padre tangu kuzaliwa kwake mpaka kifo chake, tutatafutana, tutalaumiana, tutaonana wabaya. Kwa nini? Kwa nini? Tutaanza kuulizana. Suleiman ametuhakikishia ameishi miaka ya kutosha. Paulo ametuhakikishia anapoandikia Warumi kwamba huyu amekwenda akiishi akimpenda Kristo na amekufa akimpenda Kristo. Na Yesu mwenyewe anatuambia tumshukuru Mungu. Na yeye Yesu alishukuru. Akubishia mapenzi ya Mungu, akulalamika mapenzi ya Mungu. Kumbe sisi tunapaswa kumshukuru Mungu. Lakini pia Padre Maghali sisi tulibahatika pia kukaa naye kipindi cha kutosha, lakini tayari akiwa katika changamoto za afya. Lakini tuliona jinsi ambavyo kama Paulo anapoandikia Warumi, hakuna mtu aishie kwa nafsi yake. Kwa Maghali tuliona kwamba aishi kwa nafsi yake, aliishi kwa ajili ya Bwana. Alijitahidi kuishi kwa ajili ya Bwana. Kwamba afya yake mgogoro wakati mwingine dhaifu, lakini alipambana kwa ajili ya watu wa Mungu. Huduma yake kwa ajili ya watu wa Mungu. Kardinali Zuberi Wako, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Khartoum kule Sudani, wakati fulani alipokuwa kumpadilisha padre kijana, alimwambia yule padre maneno haya: Alqasisi safa al-awwal walmu'minini safa thani. Alqasisi safa al-awwal walmu'minini safa thani. Kasisi anatangulia, waamini wanamfuata, wanakuwa safu ya pili. Padre Maghali alijitahidi kuhakikisha anakuwa mbele akiwaongoza watu kwa Kristo. Pamoja wakati mwingine afya yake ilitetereka. Hakuishi kwa ajili ya nafsi yake, kwamba kujilealea, naumwa, siwezi, nilale, nipumzike. Hapana. Alijitahidi kupambana. Alijitahidi kuhangaika kwa ajili ya watu, kwa sababu alijua ni padre, anahitaji kuhudumia watu. Kumbe hakuangalia nafsi yake tu, aliangalia wale ambao aliwahudumia. Sasa kama familia, kimsingi tunapaswa kumshukuru Mungu sana kwa nafasi ya mtoto huyu wenu, mwana huyu wenu katika kanisa, kwamba alipambana, alihangaika kwa ajili ya huduma yake kama padre. Kama familia mlipaswa kumwambia Mungu asante, na nafikiri naamini mnamwambia Mungu asante. Mnamshukuru Mungu kwa ajili ya padre, kwa sababu hakujilealea hata katika udhaifu wake wa afya. Alihudumu na alihudumu vizuri. Kwa na kila sababu ya kumwambia Padre Maghali asante kwa huduma yake kama padre, lakini zaidi Mungu aliyemwezesha afanye huduma yake hiyo vizuri. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Tumsifu Yesu Kristo.